Maneno ya uchumi nimepanga sasa sawa sawa. Ile inflation ilikuwa 9%, sasa tumeteremsha imekuja 4%. Ile dola ilikuwa imefika 167, sasa tumeteremsha imekuja 130, 129. Ni mnanielewa jameni? Na kwa sababu uchumi iko imara sasa, ndio tumepanga pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Sasa serikali ya Kenya tumetoa shilingi 1.8 bilioni ya kutengeneza barabara kilomita 25 kwa watu wa Shinyalu. Shinyalu hoye! Shinyalu hoye! Na sio hii barabara peke yake. Nyinyi mnajua hapa Kakamega ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya barabara. Si mnajua hivyo? Si mnajua Kakamega ilibaki nyuma? Sasa nimesema hivi, Kakamega lazima tufanye affirmative action kwa sababu walibaki nyuma kidogo. Ndio nimesema katika bajeti ya mwaka huu tumeweka pesa ya kutengeneza barabara kilomita 230 ya Kakamega County. Mnanielewa jameni? Ili kuleta Kakamega ifikie kaunti zile zingine. Ndio sababu hiyo leo asubuhi nimeanzisha barabara ile ya kutoka Malava kwenda mpaka Navakholo. Nimeenda huko tena Lugari, tumeanzisha barabara ya kutoka Turbo kwenda Pankepa, kwenda Makutano, ivuke Naitiri, iende mpaka ifike Sihembi. Mimi mnanielewa? Barabara ambayo itaunganisha Kakamega, Bungoma pamoja na Trans Nzoia. Vile vile kuna barabara zingine nyingi ambazo ziko hapa Kakamega, na mimi nataka niwahakikishie hata zile zilikuwa zimekwama, sasa nimesema hizo barabara zote tuzikwamue, kwa sababu uchumi iko imara sasa. Tuhakikishe ya kwamba Kakamega, kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu wafanyabiashara, nyinyi ni wakulima, mnatusaidia kuzalisha chakula, tuwatengenezee barabara, mazao yenu ifike sokoni, mzalishe uchumi, muendeshe biashara, ndio Kakamega ibadilike na Kenya ibadilike. Kakamega hoye! Shinyalu hoye! Mulisema tutengeneze hii barabara, imezungumzia miaka nyingi, imepangwa miaka nyingi. Sasa hii barabara nimemwambia contractor, kabla hatujapiga kura, lazima nikuje nifungue hii barabara ikiwa imekamilika. Waulile, mnanielewa? Tuendelee namna hiyo. Vile vile hapa Kakamega leo nimekuja mambo mengine manne. Ya pili, nimekuja haya mambo ya barabara, na nimekuja mambo ya barabara makusudi hapa Kakamega kwa sababu Kakamega iliwachwa nyuma siku nyingi. Hii mnanielewa jamani? Na ndio sababu mimi nasema this time round lazima tufanye affirmative action ndio Kakamega tuweze kuwasaidia na barabara zaidi ya kaunti zingine, ndio tuweze kwenda mbele pamoja na nyinyi. Mnanielewa? Jambo la pili, Kakamega hii pia ndio imebaki nyuma kwa watu ambao wameunganishwa na stima. Sehemu kubwa Kakamega hapa bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo huyu Fred Ikana na gavana wenu na wabunge wale wengine wote tumekubaliana, tumepitisha kwa budget, au wabunge wanajua tumetoa 2.2 billion shillings ya mambo ya kuunganisha stima kwa watu wa Kakamega, na tunataka kuunganisha manyumba 34,000 mpya, na nimesema hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa manyumba yenu tunataka ikamilike 34,000 houses by June next year, ndio tuhakikisha kwamba tunaweka mwangaza Kakamega County, tunaondoa giza ama namna gani jameni? Na kila mbunge anajua ile pesa tumempatia, na tumesema kila mjumbe atatueleza ni mahali gani hakuna stima, ni kijiji gani haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio shetani jameni ahame hii dunia.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Shinyalu, kwani hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Unajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuwakishe mataa, tuondoe giza, ndio shetani hawezi kutusumbua. Ama namna gani? Tumeelewana? Kakamega tumeelewana? Jambo la tatu, mimi nimekuja hii Kakamega ni kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tuwe na hazina maalum ile inaitwa housing fund ambayo itatusaidia kufanya maneno ya affordable housing, kufanya maneno ya masoko, kufanya maneno ya hostels, ndio tuweze kuinua uchumi ya taifa letu la Kenya. Na mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Kakamega niwaeleze, kwa hiyo housing fund sasa Kakamega muko na shilingi bilioni 20 ya kuendesha affordable housing, ya kujenga soko, ya kujenga hostels ya Kakamega County. Ninyi mnanielewa? Hii Kakamega, wewe Fred Gana, wapi mahali ya kujenga soko hapa Shinyalu? Hapa ndani umefanya procurement, imeisha, contractor amekuja. Bas, mimi nataka mnisikize vizuri. Soko ile tunajenga Kakamega County ni soko 20. Tumeweka pesa 2.4 bilioni ya kujenga masoko 20 Kakamega County. One of the markets itakuwa hapa kwenu Shinyalu. Hapa tunaweka soko ya shilingi milioni 90 ya kujenga soko hapa ya Shinyalu Market. Na hiyo soko ikianza maybe in the next 2-3 weeks, hiyo soko mimi nataka ikamilike in the next 6 months. Nirudi hapa mwezi wa 5 6, nikuje nifungue. Hawa mama wanafanya biashara barabarani, hawa wanahangaika na mvua, wanahangaishwa na jua, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna usafi. Waende kwa soko wauze mali yao huko sokoni, mahali kuna taa, mahali kuna storage, mahali kuna cold room. Hata mama akiwa na mtoto iko mahali ya kunyonyesha mtoto ndani ya soko. Kama namna gani jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi wanaume, mbona mnakaa kama hujui ati mama anaweza kuja sokoni akiwa na mtoto? Kwani nani ndiye anasababisha mama akuwe na mtoto? Mbona mnakaa innocent? Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Si mama akipata mtoto pia anaweza kuendelea na biashara ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa hivyo tuendelee namna hiyo, hiyo soko itajengwa hapo. Soko zingine tutakubaliana na huyu muungwana mjumbe wetu Bwana Ikana tuweze kuhakikisha kwamba as we build markets in this county, we make sure that every part of Kakamega County has a market. Vile vile tumekubaliana ya kwamba zile Technical Training College na zile KMTC pamoja na university yetu hapa ya Masinde Muliro tumeweka pale pesa ya kujenga hostels hapa Kakamega County. Hostels ambazo tutajenga ni hostels ya wanafunzi 9,500 in this county. Na tumeweka budget yetu ya 3.4 billion ya kujenga hizo hostels kwa sababu tunataka masomo iendelee kwa taratibu na kwa usawa. On Saturday, sikizeni nyinyi watu wa Kakamega, mnanielewa? Si tuliwaambia tutafanya mpango ya affordable housing. On Saturday mimi nakuja kupatiana funguo za the first houses ya Kakamega County hapa. Najua kulikuwa watu wengine walikuwa wanafikiri hii mambo ya affordable housing ni ndoto, walikuwa wanafikiri ni hekaya, lakini the first 220 housing units are ready in Kakamega. Mimi nakuja kupatiana funguo on Saturday, na hiyo hiyo Saturday mimi naanzisha ujenzi wa manyumba zingine 2,000 hapa Kakamega Town, na kuna nyumba ingine 1,000 kule Mumias, na kuna nyumba zingine zote nyumba 10,000 hii Kakamega, kwa sababu tunataka kuhakikisha hawa vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Jameni, vijana mko? Vijana wa Shinyalu mko? Vijana wa Kakamega mko? Nataka mnisikize vizuri. Vijana hoye, nataka mnisikize vizuri. Tuko na nafasi mara nne ya nyinyi kupata ajira. Mnanisikia vijana?
Nafasi ya kwanza, kupitia housing fund tunajenga affordable housing, tunajenga markets, tunajenga hostels. Pale tuko na ajira ya vijana ambao wamesomea masonry, wamesomea carpentry, watu wa steel fixers, engineers, electricians, hata watu ya mkono, kuna kazi yenu pale. Mnanielewa? Nafasi ya pili, vijana nataka muendelee kunisikia. Nafasi ya pili, tunajenga ICT hub, tunajenga ile inaitwa Jitume Center. Tuko na kazi ya mitandao inaitwa digital jobs. Saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 180,000 wanafanya kazi ya digital jobs. Wewe kijana ya Shinyalu, wewe muungwana wa kutoka Kakamega, jipange na digital jobs. Maisha, my friends, vijana, maisha ni kujituma bwana. Maisha ni kujituma. Ama namna gani? Si maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani ati kazi itakupata nyumbani. Lazima uamke na miguu, utembee, ujipange, ujitume ndio upate kazi jameni. Ama namna gani? Nafasi ya tatu, mimi nataka msikize vizuri. Nafasi ya tatu, tuko na mpango ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya, inaitwa export of labor. Tumeongea na hawa viongozi wa bunge wenu na tumekubaliana tupange mpango mzuri na tumerekebisha. Sasa ile passport ukitafuta, badala ya kungojea miezi 3, sasa passport utapata in 3 days. Tumepanga hiyo mlolongo yote, tumesign, tumeweka mikataba ya bilateral labor agreements na nchi tofauti, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, kule UAE, sehemu zote za Kenya. Na kwa miaka 2 imepita, vijana 300,000, 430,000 wameenda nje ya Kenya. Mimi nashukuru vijana wa Kakamega. Kati ya wale wameenda nje ya Kenya, vijana sehemu kubwa wanatoka hii Kakamega County. Na mimi nataka niwaulize vijana, vijana mko? Vijana mnanisikiza? Nataka mnisikize vizuri. Sikia bwana, kazi yangu moja ni kupanga ajira yenu, si ndio? Ni kupanga ajira ya hawa vijana, tunaelewana? So nafasi hiyo ya tatu nimewaambia hapo, mko na nafasi ya kuenda kazi kufanya nje ya Kenya, mtuletee dollars tuendeshe hii Kakamega na tuendeshe taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Nafasi ingine, huyu Mheshimiwa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya MSME pamoja na cooperative, tuko na mpango na yeye ya shilingi bilioni 20 ya nyinyi vijana. Nyinyi vijana mnanisikia? Mnanisikia? Ijumaa ijayo kwa mapenzi ya Mungu, katika ile programu ya Nyota, vijana 4,000 wa Kakamega tutapatia kila mmoja wao shilingi 50,000 ya kufanya biashara. Nyinyi mnanisikia? Wewe kijana sikia bwana. Nyinyi mnasikia? Nyinyi mmejiandikisha kwanza ama nyinyi mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha? Hapo kwa Nyota *254#. Mmejipanga hapo ndani? Hebu nione wale wanasema wajipanga hapo ndani. Tumekubaliana? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nataka mnisikize vizuri. For the first time, we have a plan on how young people in Kenya will get engaged, will get employed. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, nyinyi mko mstari ya mbele, nyinyi mjipange, nyinyi mjitume, tutashirikiana na nyinyi ili tuwapange vijana pale katika program yetu ya affordable housing, tuwapatie ajira pale kwa markets, tuwapatie ajira pale kwa county aggregation and industrial parks, tuwapatie kazi pale kwa mitandao ama digital jobs, mpate kazi pale kwa export of labor, mpate kazi pale kwa Nyota, mfanye biashara. Hiyo ndio tunataka, kwa sababu tunajua vijana wa taifa letu la Kenya ni wa muhimu, Na kwa sababu hiyo nguvu yao, talanta yao, uwezo yao ndio watatusaidia kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. That is why we need the energy, the talent, the education, the knowledge of every young person so that they can contribute to the development of our country in terms of them working either in our program on affordable housing, in our digital jobs program, in our export of labor program, in the Nyota program. We want to recruit the talent, the expertise, the knowledge, the energy of the young people of our nation so that they can help us drive the economy of Kenya and build Kenya, move it from a third world country to a first world country. Watu wa Kakamega tutasaidiana jameni? Tutasaidiana. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Jambo la nne mimi nimekujia hapa Kakamega ni mambo ya matibabu. Sawa sawa. Magonjwa inasumbua wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Mtu anakuja anakuwa mgonjwa sio kwa sababu anapenda. Mtu anakuwa mgonjwa sio kwa sababu ametumana. Mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. Ni kweli ama si kweli? Na katiba ya Kenya inasema serikali lazima iwe na mpango ya matibabu ya wananchi wa Kenya. Na sababu hiyo ndio mimi nikishirikiana na bunge tumetengeneza sheria ingine mpya nne ya kusimamia mambo ya afya ya Wakenya, kwa sababu ni lazima ya kikatiba kwa serikali kupanga mambo ya matibabu ya Wakenya. Ndio asubuhi ya leo nilikuwa kule Butere, tumeenda kuanzisha hospitali kule na tumekubaliana na huyu bwana Baraza ya kwamba tutaweka equipment kupitia kwa program ya serikali, tuhakikishe kwamba kuna madawa, tuhakikishe kwamba kuna wauguzi, ndio tuhakikishe kwamba wananchi wa Kakamega wanashughulikiwa kwa mambo yao ya matibabu. Na vile vile unajua kuna hospitali kubwa ilijengwa hapa Kakamega, ile referral hospital, mnajua hivyo? Ilianzishwa na gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Oparanya. Sasa huyu Mheshimiwa Baraza amekuja akaisukuma, imefika kiasi fulani. Ndio. Alafu mimi sasa nimechukua kutoka mahali huyu Baraza amewacha, mimi nimechukua hiyo sasa hospitali. Sawa sawa. Sasa msikie, hiyo hospitali sasa mimi ndio nitajenga, nitamaliza. Tayari mimi nikiwa hapa kwenu jioni, leo jioni mimi naenda kuinspect hiyo hospitali. Nimeleta contractor mpya na nimemwambia huyo contractor ndani ya miezi 10 amalize hiyo hospitali, kwa sababu vile vile ikikamilika mimi nitaweka equipment ya karibu milioni 500, kwa sababu mimi najua watu wa Kakamega wanahangaika, wanakuja kule Moi Referral Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Mnahangaika, saa zingine mnaenda Kisumu, ni kweli ama si kweli? Na wale wako na pesa wanaweza kwenda mpaka Nairobi, ni kweli ama si kweli? So nimesema hivi, hiyo referral hospital kubwa iko hapa Kakamega, nimeweka pesa ya serikali bilioni 1 ikamilike in the next 10 months, niweke equipment ya milioni 500. Nyinyi badala ya kwenda Eldoret kutafuta matibabu, sasa matibabu yenu yote yataishia hapa Kakamega, kwa sababu tutakuwa na hospitali na equipment ambayo inatoshana na watu wa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Na sijasema ati msikuje Eldoret. Mlikuwa mnakuja Eldoret kutafuta madawa, si ndio? Lakini madawa si tutamalizia Kakamega. Sasa lazima pia mkuje Eldoret mtafute bibi, mtafute biashara, mtafute girlfriend, mtafute boyfriend ama nini? Ndio? Ndio ujirani iendelee. Ama mnasemaje Kakamega? Tuendelee namna hiyo? Ujirani iendelee, urafiki iendelee, lakini mambo ya matibabu tumalizie hapa Kakamega. Jenga hospitali ya sawa sawa. Mimi nimewaahidi and that is what I am going to do. And the contractor is already here. Tumekubaliana? Mimi najua pia nyinyi ni county ambayo ni county ya watu wanaocheza mpira. Ni kweli? Na kuna pale stadium ilianzishwa na Mheshimiwa Oparanya, imekakuja hapo katikati, Baraza akasukuma, alafu tena ikafanywa.
Kweli Baraza!
Ambayo vijana wa hapa watatumia, ndio tuone talanta ya vijana ya Kakamega ikiwa ni ya kitaifa na iende mpaka World Cup. Tumekubaliana Kakamega? Niendelee nimalize hiyo maneno ama mnasemaje nyinyi watu wa Kakamega? Tuendelee namna hiyo, tuendelee na kazi. Mwisho, mimi niko area na siondoke mapema, mimi niko mpaka mtanizoea. Mimi niko hapa, mimi nakaa hapa Kakamega. Kesho mimi niko hapa, kesho kutwa mimi niko hapa, Sunday mimi niko hapa, Sunday mimi niko hapa. Lakini hata nyinyi mnipangeni bwana. Mtanipanga? Mtanipanga? Mtanipanga hapa Kakamega? Haya, vizuri sana. Nitangoja, si ndio? Lakini ile ya muhimu, mimi nawauliza jameni, watu wa Kakamega, unajua zamani tumekuwa na siasa ya kugawanyana. Ndio mimi nikaketi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nikamwambia mzee ya kwamba hakuna haja ya kugawanya nchi. Huyo mzee akawa ni mtu wa heshima sana. Tunaelewana jameni? Huyo mzee Mungu amlaze mahali pema peponi. Ndio jameni, nikashirikiana na yeye tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe siasa ya mirengo, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya, tupange miradi ya maendeleo ya Kenya nzima, tupange mabarabara, tuunganishe stima, tuwe na masoko, tuwe na mahospitali katika Kenya mzima. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega kwa heshima, mkubali tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Kakamega, mnakubali tuungane ama msema tuendelee na kutengana? Mnasema tuungane? Kakamega tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jamani, wale wanasema tuungane. Bwana, sijui kama tunaelewana. Hii siasa ingine kidogo kidogo hii ya chuki na ukabila, mambo ya migawanyiko na mambo ya ubaguzi, hiyo ndio siasa inarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie, unajua vile tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad base. Si mnajua tunasimama leo hapa pamoja. Si hapa kuna Mheshimiwa Oparanya, si hapa kuna Baraza, si hapa kuna Mudavadi, si hapa kuna Mweta, si hapa kuna Enzi, si hapa kuna Ikana. Mimi nawauliza nyinyi, si sisi wote leo tumesimama hapa? Sisi wote leo tumesimama hapa, wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, sasa wote tumeungana ndani ya broad base. Mimi nawauliza ndugu zangu, unataka tukae kwa pamoja hivi ndio tupange mambo ya maendeleo ya Kakamega isonge mbele? Unasema tuungane ama tutengane?
Barabara kwanza.
Unasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara zenu, tuunganishe nyinyi stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, Kakamega isonge mbele.
Barabara kwanza. Barabara.
Wale wanasema tuungane, jameni,
Barabara. Barabara, barabara kwanza.
basi mimi nataka niwaambie wale majamaa, kuna majamaa pale wanatuambia mambo ya shares, ati serikali shares, huyu wako naye, huyu hana shares, ule hana shares.
Barabara kwanza.
Mimi nataka niwaambie wale majamaa, hatutaki siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila na chuki haina nafasi katika Kenya. Mimi nataka niwaambie wakati huu ni wakati wa viongozi kuungana, tufanye kazi ya hawa wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani anafanya kazi, ni nani wa porojo, ni nani wa ukabila. Kweli na si kweli? Si mtihani iko 2027. Wenye kusahihisha mtihani 2027 si ni nyinyi? Si mnajua nyinyi ndio mtasahihisha ya MCA, nyinyi ndio mtachagua mbunge, si nyinyi ndio mtachagua gavana, si nyinyi ndio mtakuwa rais. Mimi nauliza nyinyi, wakati mnapima kiongozi, mnapima na kazi ama na sura? Mnapima na kazi ama ukabila? Mnapima na kazi ama chuki? Si mnapima na kazi? Yule mtu amefanya kazi, si mnampatia nafasi? Wa chuki si mnampeleka nyumbani? Wa ukabila si mnampeleka nyumbani? Ule wa kugawanya watu si mnampeleka nyumbani? Ama ni aje watu wa Kakamega. Kwa hivyo mimi nawaambia hao watu, tulizeni boli, mambo bado. Tulize boli, mambo bado. Mambo ni 2027 na mimi nitakuwa na nyinyi, ama namna gani? Nyinyi mkiona kweli wale watu wanaungana pale, watu watashindana na mimi. Mimi mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga Agwambo.